Hello. Tunaanza kuangalia leo namna gani tunaufanya upendo. How do we practice love? How do we practice love? Namna gani tunaufanya upendo? Tunaanza kufanya upendo pale tunapo zikataa haki zetu. Tunapozikataa haki zetu kwamba sisi ndio wa kwanza kujaliwa, sisi ndio wa kwanza kupendwa, sisi ndio wa kwanza kuthaminiwa, sisi ndio wa kwanza kutumikiwa. Ni kweli tunapaswa kutumikiwa, tunapaswa kuthaminiwa, tunapaswa kufanyiwa mambo mazuri. Lakini unaonaje kama kila mtu akiwa anafikiria hivyo? Je, kuna mwingine anaweza akamfanyia mwenzake upendo? Hapana. Ili mtu yoyote duniani, ili kiongozi yoyote duniani, ili mzazi yoyote duniani aanze kufanya upendo, ni lazima akatae haki zake. Mfano mzuri tunauona kwa kina mama wanapokuwa wamejifungua mtoto mchanga. Utagundua kwamba usiku wa manane, wakati wazazi bado wanahitaji kulala, mtoto anakuwa anawasumbua. Sasa ni haki ya mzazi kutokusumbuliwa, ni haki ya mzazi kutokusumbuliwa na mtoto. Lakini utaona kwa sababu ya upendo, mama anaamua kukataa haki yake ya kulala na kuamua kumsaidia yule mtoto na kuamua kumbembeleza na kuamua kumpa maziwa. Tunaanza kuonyesha upendo pale tunapozikataa haki zetu, tunapoamua kuwatanguliza wengine katika mambo ambayo tulipaswa sisi ndio tutangulizwe kwanza. We begin to practice love by denying our rights. We begin to practice love when we try to prioritize the needs of others rather than prioritizing our needs. Kwa hiyo tutaanza ku practice upendo, tutaanza kuishi upendo, tutaanza kufanya upendo pale ambapo tutazikataa haki zetu, haki zetu za kuthaminiwa, haki zetu za kukubaliwa, na kuanza kuwafanyia wengine yale ambayo tulitakiwa sisi ndio tufanyiwe. Kwa hiyo kile kitu chochote ambacho unatamani ufanyiwe, labda unatamani upendwe, labda unatamani watu wakusikilize, labda unatamani watu wakutumikie, anza kuwafanyia kwanza wengine. Huo ndio upendo. Na hapo tutakuwa tumeanza kufanya upendo.